Hivi, vifungo ni vitu vibaya sana. Inawezekana umefungwa, nimefungwa, siwezi kumjua Yesu ni nani, na hata ninavyoongea hivi mwingine haelewi, kwa sababu ninazungumza kitu gani, ninachokisema ni kitu gani. Jamani, usipomwelewa Yesu, usipoelewa habari za Yesu, utaona kama Yesu sio msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaendelea kuishi kwenye shida na tabu nyingi kama vile Yesu hayupo duniani. Lakini Yesu yupo. Lakini kinachosababisha ni nini? Kinachosababisha ni hali ya kufungwa. Unaweza kuona mtu anatembea barabarani, maelfu kwa maelfu, wasomi kwa wajinga, wamefungwa nyuso zao, hawawezi kumjua Yesu. Ndio Yesu akasema, heri ninyi watoto wadogo, Mungu amewafunulia, mmenijua mimi ni nani. Maana si wengi wenye hekima, si wengi matajiri waliofunuliwa hizi siri za ufalme, lakini wewe umefunuliwa. Yesu akashangaa, akaona wala matajiri wala wapo wanapambana na kupata utajiri wao, wanapambana kwa na hela. Unajiuliza maswali, huyu bwana anapambana na hizi hela zitamfikisha wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana Mungu, hana Yesu, hana chochote, alafu miaka yenyewe ana miaka 62. Miaka iliyobaki ya kuisha ni miaka 10. Anapambana kutafuta hela, ana miaka 10 ya kukaa duniani. Hivi kuna akili hapo? Na nyumba nazo, magari anayo, nyumba za kupangisha, yani hata kikatu bado anakuwa na hela, lakini bado anapambana kweli na hela, alafu miaka ya kuishi baki 12 na nusu. Unaanza kuwaza, angekuwa na akili, angefunuliwa, angesema nyumba ninazo, magari ninayo, kila watoto ninao, sasa hivi nakaa nyumbani mwa Bwana na nyumba ninazo 10 napangisha, zinaleta hela, mimi sina muda wa kufanya kazi, kazi yangu ni moja tu, sasa namtumikia Mungu. Hii miaka yangu iliyobakia nimtumikie Mungu, nitengeneze hazina ninapoenda. Lakini amefungwa, haelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe afadhali unaelewa. Na kanisani tunakuja na tunatoa na sadaka kwa ajili ya kujenga nyumba. Jamani, tunakijenga nyumba ya Bwana, watu watakuja. Hiyo ni hazina.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umetengeneza hazina inaenda mbinguni, kwa sababu watakuja watu, hata wewe ukiondoka watu watakuja, watamwabudu Bwana, watafunguliwa, wataponywa. Hazina umeongeza kwenye hazina yako. Ukifika kule mbinguni unaona mnalitaji likubwa na mnaling'aa. Lakini mjinga amejenga majumba na magorofa, anaenda kule mbinguni uchi, hana chochote, hana kitu. Afu anaambia wewe sehemu yako ni katika ziwa la moto, unateketea kule alafu ufi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wamefungwa, hawamjui Yesu ni nani. Kufungwa kunasababisha usielewe Yesu ni kitu gani. Mimi ninamwomba Mungu anifungue, wewe sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anifungue, anifungue, nimjue Yesu zaidi, uso wangu usifungwe. Anasema hivi, ametoka yule aliyekuwa kaburini, amefungwa miguu na mikono na uso wake. Uso unawakilisha fikra zake, mawazo yake, maono yake, uwezo wake wa kufikiri, na kila kitu kilichoko kwenye fikra kinawakilishwa na uso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mikono inawakilisha utendaji wa utajiri, lakini miguu inawakilisha hatua zake, tumaini lake. Hana tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amedumaa, ni mtu asiyoondoka, ni mtu yule yule, jana juzi, mwaka juzi, ni yule yule, hawezi kubadilika. Leo watu wanaingia kanisani miaka 10 yuko vile vile, miaka 3 yuko vile vile, sana sana anarudi nyuma. Kafungwa, kafungika. Yaani kafungwa na baba yake na babu yake, na yeye mwenyewe kaja akajifunga tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema Yesu, mfungueni. Na mimi nimeambiwa na Yesu nikufungue, niwafungue. Haleluya.
Amen.
Aliyesema si Yesu alisema mfungueni. Maanake alisema kwamba anaposema mfungueni kwamba mimi huyu nimeshamtoa. Aliwaachia watu kwamba hiyo kazi ni watu watakao kuwa wanawafungua watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umefungwa katika eneo gani? Unaona unashindwa katika eneo gani? Leo ni siku ya kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni habari njema. Leo ni habari zenye matumaini za kufunguliwa.
Umefungwa mikono, umefungwa miguu. Mikono inawakilisha kitu, miguu inawakilisha kitu, mikono inawakilisha kitu, uso unawakilisha vitu. Ukianza kuorodhesha vitu vilivyoko kwenye uso ni vingi. Kwenye mikono, mikono inabeba utajiri. Sawa, unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Mafanikio, heshima kwenye mikono. Anasema mimi ndimi Bwana nikupae nguvu za kupata utajiri. Utajiri una, anasema usiseme ni mimi niliyefanya. Kinachofanya ni nini? Mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utajiri, kwa hiyo amefungwa mikono. Yaani huyu mtu hawezi kufanya chochote kikaweza kikawa na matumaini, kikafanikiwa. Ni mtu wa kulia. Asubuhi analia, mchana analia, jioni analia. Hana mbele, hana nyuma. Hawezi kufanya lolote. Lakini kaokoka. Sasa ametoka kaburini. Kaokoka huyu mtu. Yesu kamuokoa, akamtoa kaburini. Biblia inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Kwa hiyo Yesu akaja akatufufua. Lakini tukawa tumefufuka, tumefungwa. Tunaingia kanisani tukawa tunasanda miguuni na mikononi na leso, tumefungwa sisi. Tunatakiwa kufunguliwa.